Ujenzi wa majumba kwenye mikondo ya maji na mito maarufu jijini Dar es Salaam umeendelea kuleta athari kubwa baada ya nyumba kadhaa kusombwa na maji na kuwaacha wakazi wengine wakiwa na hofu kubwa. Bi Asia Salum Seif ni mkazi wa mtaa wa Majengo, eneo la Vingunguti jijini Dar es Salaam.
Hatujapata msaada wote mpaka dakika hii ya sasa. Tuko mguu ndani mguu nje, mvua ndaponyesha ndo maji yanaanza kujaa na hatuna la kufanya. Tunakaa nje mpaka maji yanapopita na sasa ndo tunaingia ndani. Na hali yetu ndo kama hivyo. Naona choo changu mimi kishaondoka, bado ni nusu tu. Nikitaka kwenda chooni hati hati, na ukuta ndo bado kidogo tu uondoke. Hakuna kwa kukimbilia. Hatuna ndugu wengine wakakwenda kujistiri wala wapi. Tupo tupo tu.
Huku mvua kubwa zikiendelea kunyesha, mto Msimbazi unazidi kutanuka na kuhama toka kwenye mkondo wa zamani na kukatiza kwenye makazi ya watu. Amina Hemedi ni mwenyekiti wa kamati ya maafa kwenye mtaa wa Majengo.
Nyumba ambazo zilizoathirika mpaka sasa ni nyumba 14 ambazo zilisombwa na maji, na nyumba hizo zina idadi ya watu takribani 100, kwa sababu hizo nyumba zilikuwa zina wapangaji pamoja na watoto. Na kuna nyumba ambazo ziko katika hatarishi kama mvua zitaendelea kunyesha, ambazo nazo zinaweza zikaondoka, ambazo ni nyumba zaidi ya 40 ambazo zinaning'inia sasa hivi. Kwa hiyo mvua kama itaendelea kunyesha, hizo nyumba nazo zinaweza zikaondoka.
Kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania, hali hii itaendelea, jambo linalopaswa kuzingatiwa kwa umuhimu mkubwa na wakazi wa mabondeni. Ahmad Juma, Deutsche Welle, Dar es Salaam.